Rabaika, kama umekuwa ni mfuatiliaji wa masuala ya kimichezo basi utakuwa umeneemeka sana na burudani hii ya kimichezo bwana. Lakini pia kama umekuwa mtu wa kutembea katika mitandao ya kijamii basi pia utakuwa umeburudika na burudani kutoka katika anga la kimichezo. Leo nakuletea mahojiano kutoka kwa miongoni wa wachekeshaji wa mitandaoni, anaitwa Lax ambaye yupo katika anga hili la kimichezo. Mpenja TV imefika ofisini kwake. Kama hujawahi kukutana na miongoni mwa vichekesho kutoka kwa Lax, basi cha kwanza ni hiki hapa. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, gusa kwanza hiyo kisha tuendelee.
Naipenda Simba, mshabiki wa damu.
Leka tutigite.
Mama Amina.
Wishava meneke.
Utopolo wamelala yo.
Mwenye hasira apasuke.
Ni James Samuel na Baraka Mpenja. Eh bwana, kumbe ziwa Tanganyika lina maji meusi.
Laki Tanganyika ni nyekundu,
Sasa kama likitanganyika ni nyekundu, mji wa Kigoma wenyewe ukoje?
Kigoma ni nyeupe.
Kama Kigoma nyeupe, mbona watu wake weusi wanaongea nini?
Software
Na itakuwa window tu, unasikia macho ya mzee Mpili yameokotwa huko.
yako Bujumbura,
Kwa nini imekuwaje? Au kagongwa na treni?
kiuno kiko Lubumbashi
Sasa kichwa mnauli nacho au kiko wapi?
ka Burundi.
Ngoja kwanza niongee na James Samuel. Hivi Maulidi kwa Kiingereza wanaitaje?
Birthday boy
Rebecca James Samuel, nasikia utopolo wanamtaka Manara.
anaenda kuwaibia Yanga.
Naam, huyo ndo Lax bwana, lakini kama ulikuwa hujui leo ndo utajua. Miongoni mwa kazi zake nyingi zimekuwa zikiwahusisha watangazaji wa michezo, hususan ikiwemo Baraka Mpenja na watangazaji wengi akiwemo Hashim Ibwe, Ramadhan Ngoda na watangazaji wengi kabisa wa kimichezo. Leo tunapata yote ambayo Lax huwa anafanya. Lax, kwema mzee wangu?
Alhamdulillah, niambie.
Nimeshika mgongo huku. Vipi huku?
Achana sasa hizo siri za kambi, damu yangu.
Lax, ili shati limechanika.
Sasa unaona, unajua kitu hii inafanya kazi kubwa.
Kwa
Limechanika vizuri lakini kwamba nyuma huko ndo hivyo, lakini mbele huko tunaishi nao.
Lax, we mtu mkubwa sana mtandaoni. Vichekesho vyako vinapendwa lakini sio kwa kutufanyia hivi.
Huu ni utaratibu.
Hebu mweta muangalie kwanza.
Ili unaona ile simecheki. Umeona? Ili shati ni kwa ajili ya kazi maalum. Ili shati ni special. Unajua sio kwamba eti mimi nafanya kazi nyingi, yani naposti vitu vingi kwa siku moja. Sasa nikisema nitumie nguo za kwangu mzee zitaisha. Kwa hiyo inanilazimu kwamba nichague nguo special ambayo kwamba hii ndio itakuwa kama logo na ndio ya nguo ya kazi. Sasa kwa bahati mbaya watu wanasema oh, shati lile mbona vumbi.
Lax, subiri.
Yes.
Lax, ama ndo mganga amesema tufanye hivi.
Amna, sio kwamba mganga, unajua tu ni uamuzi tu wa kuamua. Mbona watu wakubwa kina Bill Gates wanatumia mashati shati hilo hilo kila siku? Sikuta haya mengi, ila nyinyi ndio leo mmelikuta hili, lakini mimi ninayo mengi. Ila kwa bahati mbaya tu leo ndo nimeamua kuishi na hili na nyinyi ndio mmelikuta tena bahati mbaya haraka haraka mambo yakawa mengi. Sio mbaya lakini.
Lax, nashukuru sana kwa kunikaribisha katika ofisi yako. Nimetembea katika maofisi mengi sana kufanya hii kazi ambayo unaifanya, lakini nimekuta utofauti mkubwa sana. Kuna vitu binafsi nashindwa kuvielewa, lakini pia natamani mwanamichezo ambaye ananifuatilia basi naye aweze kuelewa, awe na kiu ya kukielewa kama mimi nilivyokuwa na kiu ya kukielewa hivi sasa.
Haina shida, karibu sana.
Lax, hongera kwa kazi unaifanya.
Rabbeka, asante.
Kwa nini Rabaika afu unaisema vibaya? Unaumiza watu maskini.
Yaani hiyo kama wewe hujaelewa unatakiwa ushikilie sehemu hivi unaweza kudondoka. Yaani Rabbeka. Acha kabisa.
Lax, nimeanza kukufuatilia muda kidogo, lakini miongoni mwa kazi zako ambazo zimekuwa zikisambaa sana ni ile kazi ulioifanya katika klipu fupi ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Ilikupeleka sana mjini ile, ukatoka kule ukaja kwenye michezo. Nataka kufahamu chimbuko lilikuwa wapi, ukatoka kule ukaja huku, lakini pia hii kazi ulianzaje? Kipi kilikusukuma hasa?
Yaani unajua bwana, kwenye kutafuta lazima mtu utafute tawi lako yani, unaona eh? Kwa hiyo mtu unajitafuta, unaanza kwa kadri vile ambavyo unaanza, unavyojituma mwenyewe unajitafuta. Siri mwisho wa siku unajua kabisa kwamba ukikamata kitawi hichi ndio unakishikilia. Yaani unasema kwamba hapa mimi ndio stoboki. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi katika kufanya fanya vitu vingi, nafanya vitu vingi, kama unajua kuna taarifa habari, kuna vitu kama hivyo na vitu vyote hivi vya mpira na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku kwenye mpira serious ndo kunaenda vizuri. Sasa nashukuru alhamdulillah mambo yanaenda.
Mwanamichezo pia natamani uiweze kuiona klipu ambayo Lax alianzia kule, klipu ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Hii hapo bwana.
Soma hiyo, soma hapo kwenye ramani.
Chibu nisaidie.
Wewe angalia huyo huyo ndio huyo hapa tunagombana naye hapa, atakuingiza mkenge hapo eh?
Kului.
Soma kwenye ramani.
Yes, huyo ni Lax bwana akiifanyia mchezo ama mzaha ile clip ya alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri. Lax, ilikuwaje hii clip? Kwa nini uliamua kufanya hivi?
Ile clip bwana, unajua mimi vitu vyangu vingi natoa mtandaoni. Yaani nimeiangalia nikakuta kipindi kile Diamond alikuwa amefungiwa nyimbo yake ile ya ile clip. Umeona? Sasa baada ya kufungiwa ile nyimbo, mimi nikaona kwamba sasa cha kufanya, na nikaangalia huku nikamkuta yule mzee ndo ana trend saa zile, soma hiyo, soma hiyo, nikaona huyu mimi naishi naye. Kwa nikachukua kilamani nikachora pale, nikaandika kurui, nikaandika mzenga, nikaandika na lile neno pale katikati. Nikawa naogopa kulisoma. Kwa hiyo ndio ikawa vitu kama hivyo. Mwisho wa siku watu nikaishi naye, nashukuru watu wakaipokea for the first time na trend ndo kwa clip ile zaidi.
Sasa Laxy, ilikuwaje sasa ukatoka huku kwenye kufanya clip hizi, kufanya mzaha kwenye clip za kijamii, za kisiasa na mambo mengine, ukahamia kwenye michezo ambapo pia umejizolea wafuasi wengi, fan base imekuwa kubwa sana?
Ni kweli, ni kweli. Unajua lazima tuseme ndo yale yale kama nilivyokuambia. Lazima uangalie wapi kuna watu na wewe ukimbilie huko. Kwa hiyo baada ya kufanya ile ndo yani ile ndo ilinipa mwanga wa kuedit. Kwa sababu kipindi kile hamna mtu ambaye alikuwa na edit. Ndo nilianza kipindi kile. Kwa hiyo baada ya pale ndo nikachukua clip ya kwanza ya mpira ndo Baraka Mpenja.
Ambao ni clip ipi hiyo?
Ile bwana nakumbuka, nimesahau kidogo, lakini nakumbuka ya pili ya Baraka Mpenja sikumbuki, lakini ndo wa kwanza nilifanya ya Baraka Mpenja. Lakini nikaja nikafanya tena clip ya pili ilikuwa ya Pasco Kabombe. Nasema wenye timu yao wamerejea, asante. Meddie Kagere, asante. Goli lake la 8. Ya yule yule ya Graham One, lakini sauti ilikuwa yeah, of course. Kwa hiyo baada ya
Wenye kombe lao wamerejea.
Asante.
Na hii ndio kauli mbiu ya ligi kuu sasa, kila mtu ashinde mechi zake.
Kwisha. Kama kuna mtu anabisha, nyosha mkono hapa, jifanye tu unajikuna hapa.
hapo ndo nikawa natulia sasa, nasema yes, ngoja nitumie vizuri hizi clip, maana zikopo kila nikifanya naona base kubwa inakuja, watu wengi wanakuja, mara wale wameniliposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona sasa kumbe inatakiwa nitumie akili ili inawezekana ndo tawi langu nilishikilie.
Leo umenikaribisha ofisini. Kazi hii ulianza ukiwa na ofisi?
Bwana, mimi sikuwa na ofisi in short. Yaani ofisi yangu ni simu ndo ofisi kubwa. Unajua watu wengi wana vipaji, lakini unajua swala la kuwa na kuanzisha kitu kila mtu anahofia. Yaani anaamini kwamba hawezi, labda mpaka awe na makameramani, mpaka awe na vifaa mikubwa mikubwa. Sasa mimi baada ya kufanya clip ya kwanza, kabla hizo zote, nikamuona yule editor ambaye aliedit ile clip alitumia simu. Kwa hiyo na mimi kuanzia pale nikapata moyo, nikasema kumbe naweza nikafanya kitu kizuri kwa kutumia hii simu yangu. Umeona? Nafanyaje? Sina kunifundisha. Kwa hiyo kwa kuwa nimesoma soma mimi, unajua nimesoma sana PCB na PCM, mimi nina elimu kubwa kidogo, ila waga sipendi kujionyesha.
Laxy, ya kweli haya?
Serious kabisa. Kwa hiyo ninachokifanya mimi serious, Kiingereza mimi najua, ila yani kimoyo moyo.
Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea pale, nikawa naenda YouTube, naandika ile application ambayo yule jamaa aliitumia, nikawa najifunza kupitia YouTube. Kwa hiyo nikisema kwamba nataka niweke frame mbili, najifunza pale, naandika, najifunza. Nikitaka niweke frame moja, nikitaka nitumie sauti ya juu, ya chini. Kwa hiyo nikajifunza pale, kadri nilivyokuwa naendelea kuedit, ndo nikawa naendelea kujua vizuri. Kwa hiyo kila siku zinaenda nikitoa kitu kinaenda. Nashukuru Mungu ilikuwa hivyo.
Mpaka ukapata ofisi sasa. Binafsi nimevutiwa na vitu ambavyo nimevikuta ofisini kwako.
Hapo acha kunipanga, unajua hii haijakamilika kwa.
Sijawahi kuviona sehemu nyingine Laxy. Unakuta wapi mita ya luku? Mita mwanamichezo hii ni hii ndio unawekaga umeme.
No, alafu unajua, ngoja nikuelekeze. Of course, sawa. Hii sio naekaga umeme. Of course naweza nikarudi tena nikakubali kwamba ni ofisi.
Ya kuvutia tena ya kuvutia.
Lakini hii mimi najaribu tu kufanya mimi. Hii ndo hapa hii, kila unachokiona hapa ndo nafanyia kazi. Lakini pia kuna watu watakiwa wajifunze. Wasisi kwamba labda mimi nina ofisi likubwa, ili unavyoliona hili ni friji, sawa?
Yes. Hili ni friji ambalo ukitaka unafungua unachukua.
Yaani humo kuna soda kabisa, kavi nifungue ninywe uone, umeona?
Laxy, kuna soda kweli?
Serious, kuna soda humo, kuna soda humo, kuna maji yani mzee. Umeona?
Bwana, bwana kuna soda bwana, kuna soda bwana, kuna soda bwana.
Unaona? Kuna soda hizi hapa. Umecheki? Umesikia kitu kimeitika eh? Kwa hiyo uhakika.
Bwana tuirudishe bwana, tuirudishe.
Tunarudisha. Kwa hiyo hili ni friji kabisa zima. Kwa hiyo usitake kusema kwamba mimi nitapata wapi meza ya kushutia, sijui nitapata wapi. Of course mimi ndio hivi vitu vya kawaida sana natumia. Kwa hiyo hata yule ambaye anatamani kuanza, unaweza ukaanza kwa staili ambayo wewe kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Hili ni friji, hii ni mita ya luku pia ina kazi, hichi ni kidari, hichi jelo, hii ni peni, hizi ni taa tu, hizi Kariakoo shilingi 8,000, 9,000. Hii ni stand ya TV na hii ni hii hapa ya chini ni stand ya TV.
Stand ya TV hii. Laxy usinipeleke kwanza mputa mputa. Tuanze na kazi ya kila kifaa kinachofanya kazi.
Okay, fine. Hili friji, kazi ya hili friji ni kwamba kama meza.
Ndo nalitumia hapa kama meza. Ili friji no, yani mimi kitu changu kila kitu unachokiona mimi kina matumizi mawili zaidi ya moja.
Wewe Laxy mtundu sana.
Kwa hiyo naweka maji afu juu huku ni meza. Umenisoma? Hii kazi yake ni kuwekea umeme. Lakini hii pia ni stand ya simu hii kipindi na shoot. Hii ndio inakuwa hapa mbele, hii simu inakuwa hapa.
Okay.
Umeona?
Ah, unashuti kwa kamera ya mbele manake.
Kwa kamera mbele. Lakini hii nikiweka hivi, hii inateleza. Kwa hiyo kitu gani ambacho kitaifanya hii isimame? Kuna hii hapa. Hii remote ya TV kabisa, kingamuzi cha kina Baraka Mpenja. Umenielewa? Lakini sasa hivi namuita Baraka Talibani Mpenja.
Remote ya Azam TV.
Hii ndio remote naika pap pap. Hii simu inakuwa haichezi tena. Hivi Baraka Mpenja, wewe unazungumziaje kazi yangu?
Ya akili kweli kweli.
Ila blaza, siku hizi nakuona uko busy na Zuchu.
Rafiki
Ah, blaza bwana, unajua mimi ndugu yako.
amna, tukashangaa shemeji
Wewe nifiche tu, lakini si umeona lile uno alomwaga Zuchu?
matata kweli kweli.
Ah, blaza, lile uno la paka chongo sio kwa rumba lile.
Rumba rumba,
Zuchu kalimwaga rumba. Sasa lile linatakiwa liende kwenye kalenda ya FIFA.
FIFA unaitambua,
Rebecca. Sasa Baraka Mpenja, kwani wewe mke wako unamuitaje?
huwa anamwita D.
Uno la Zuchu umesema matata. Sasa Nadia akicheza utamsifiaje?
Jamani, D umecheza vizuri.
Ndio.
Hivi vitu sio kwamba eti mwalimu aje, hizi stadi za kazi darasa la pili. Sio kwamba eti mpaka mtu akili tu ya kawaida.
Akili tu ya kichwani.
Kwa hiyo naweka hapa, najua simu yangu hapa tayari ishatulia. Kwa hiyo simu kama imetulia, vitu vyangu vyote ninavyotaka kuongea naviandika hapa.
Ah, kumbe unaandika, unaviandaa kwanza.
Naandika yani ile clip ya mpira itakapokuja, Azam atakupostia dakika 2 au 3. Umenielewa? Unaichukua ile clip unaiweka kwenye TV au kwenye simu. Itategemea hiyo mechi ina uharaka kiasi gani, kwamba kama ni mechi kubwa imeisha faster, hiyo mechi lazima uisikize kwenye simu ili uende na muda. Kama ni mechi ambayo tu umeamua tu kuichukua, unaweka tu kwenye TV. Hakikisha ukiplay usiconcentrate nayo. Yaani kwamba sio unaiplay, kasemaje? No, utatumia nguvu nyingi. Wewe play, endelea na shughuli zako. Unaipa replay ile. Kwa hiyo ataongea, atasema kuna neno nimelisikia nalitaka. Unakuja hapa sasa ndio unachukua sasa kidali. Hapa alisema hivi, unaandika. Umenielewa? Unaiacha inaendelea, endelea na shughuli zako, ukiconcentrate utamlazimisha yule.
Sasa utakuwa unachukua muda mrefu sana.
Yeah, of course ni muda mrefu. Ni kawaida, ni kitu kizuri huwezi kupata kitu.
Kitu anachokifanya Laxy sio cha dakika 2 jamani.
Wao wanaona sekunde 40 zile, unatumia more than masaa mawili.
Ha.
Yes. Kwa hiyo unachukua, unasikiliza kwamba ameongeaje, ameongea hivi, unakuja unaandika. Ukishatoka pale, unachukua tena ile mechi unaiweka katika application ambayo unatumia. Kama ni program, kama ni application, wewe utajua mwenyewe. Unaweka. Ukishaweka, kuna maneno yako wale ushaandika. Unatafuta lile neno katika hii clip ameongea wapi, unakata vile vipande. Umenielewa? Hiyo ni zile hatua za awali.
Haya yote tutakuja utatuonyesha pia jinsi unavyokata.
Nitakuonyesha pia jinsi ninavyokata.
Isije ukawa ufanye wewe unafanyiwa.
Hamna. Kila kitu nafanya mwenyewe. Kimpa director hapa atakwambia leo naumwa, nimesafiri, mke wangu anaumwa. Kazi unaipata kesho kutwa, mechi imecheza leo. Itakuwa ina maana. Kwa hiyo lazima upambane mwenyewe. Sasa ukishaingiza hapa hivi vitu, unakata vile vitu ambavyo umeviandika huku. Vile ambavyo havifai unaachana navyo. Unaweka tena vile vipande unaviweka tena, unavisikiliza tena. Ambavyo unavitaka sasa vile. Yale maneno ambayo umeandika unaweka tena, una play tena. Unayasikiliza tena yenyewe. Yale ndo yanakupa wewe clip. Yaani Simba bwana akiwa anatafuta goli mpaka yeye mwenyewe anajisikia raha yani.
Mawindo ya kikatili.
Zaidi ya ukatili linapigwa pira hilo mpaka yeye mwenyewe anasema yes.
Hii ni Barcelona
Barcelona ya sasa hivi si bora hata Simba.
au ni soka la Kifaransa au la Kibrazil?
Hata Ufaransa wenyewe nao wanasubiri. Ndio kama Brazil, Simba si wanacheza samba au unauonaje?
Mpira mtamu, mpira wa kirembo kweli kweli.
Rebecca. Na kwa English vile kama hilo linaitwaje?
Sex football.
Sasa Baraka Mpenja, kwa pira wanaolipiga Simba, mtu Yanga akikomba hifadhi utakubali?
Analala chini.
Umeona? Lakini ikitokea changamoto kwamba akisema anamwambia, umelichukua neno linasema anamwambia, lakini wewe unataka aseme namwambia, unarudi tu pale una trim kidogo, unatoa ile a. Umeona? Unabaki namwambia ili ajibu yeye. Hiyo ni ufundi zaidi kwamba, lakini ukipata yale maneno, kwa hiyo watu wengi wanafanya wana edit, lakini mimi ninachokifanya mimi nataka story, yani sio tu ili mradi anijibu, sio kwamba eti nimuulize kitu ili mradi tu ajibu. Nataka story yani ieleweke, ianze hadi mwisho, hata kama zikiwa ni story mbili lakini zilizonyooka.
Story Laxy, hichi kidude cha watoto hichi.
Hichi ni
Simu ki iPad
yes, ni cha mwanangu of course, lakini kina matumizi mengi. Nishakwambia kitu, kila kitu kina matumizi zaidi ya moja kikija kwangu. Hii ndo ile nimeisahau kwa sababu unajua sisi tulisoma soma sana, sometimes huaga mpaka tunywe soda au juisi ndo tunakumbuka haraka.
Laxy bwana.
Kwa hiyo hichi kazi yake.
TFF yasikitishwa na taarifa ya kuahirishwa kwa mechi ya Simba na Yanga ambayo imetolewa na TFF. TFF msije mkaisogeza mbele na sikukuu ya Idi. Hichi ndo kazi yake.
Hichi cha kusomea taarifa habari.
Rebecca. Kwa hiyo hichi ndo kazi yake mahususi hichi. Nimwambia kile unachokiona hapa kina kazi yake.
Kina kazi mbili.
Kwa hiyo hichi unaweza ukakiona cha kawaida. Umekiona hicho kidude? Hichi ni ki Bluetooth hichi cha hii stand hapa.
Okay.
Umeona?
Hebu.
Hichi
King Mweta anaweza akaionyesha vizuri kwenye kamera.
hichi kinakaaga hapa. Umenielewa? Ukiona nimefanya kazi yoyote labda ya kupiga piga hivi, ile ili uende nayo sawa, unatumia wanaita wadada wana application yao moja ya kujina Snap. Umeona ile?
Snapchat.
Ile ndo ambaye kwa mimi, sio kila mtu ila mimi ndo natumia kwamba mziki ulie na mimi niende nao sawa.
Yeah.
Sasa utaliaje niende nao sawa? Ndo naingia kwenye Snap pale, naweka video. Sasa ubaya wa Snap lazima uweke dole.
Ndio.
Umenielewa eh?
Na wewe dole huwezi kuweka wakati unachukua.
Sasa nawekaje dole na wakati nalitumia huku? Ndo hichi hapa kibluetooth nabonyeza hapa. Ta! Nakupa kazi kaangalie. Nikibonyeza hapa najifanya ndo napiga huku, kule inaitika.
Ngoma inaitika.
Alafu mwisho wa siku naona nimeenda sawa, kumbe kuna kitu nishabonya hapa.
Bwana. Kumbe hichi kinauzwaje hichi? Au ndo kinauzwa na stand?
Hii inauzwa na hii stand. Hizi ni stand mbili, ya TV, hii ya nani?
Bwana Laxy muuni sana. Hizi wanasema ni baraka, ni talanta ambayo mtu anabarikiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kufanya kitu ambacho anakifanya. Imagine alitumia siku ngapi? Imagine alifikiria nini kufanya kitu kama hichi. Unatumia remote ya stand, unatumia simu.
Unatumia simu.
Laxy.
Kwa hiyo hivyo tu simple, na hizo taa za kawaida, taa hizo Kariakoo unazipata. Umeona hii ndo diary, umeona shati, simu. Lakini watu wasihofie sana sisi labda ni vitu mingi. Ni vitu vya kawaida, unajipanga mwenyewe, unasema leo nanunua taa labda taa 3000. Kesho kwanza unaanza hivi. Hii location ndio location namba 2 sasa kama sijakwambia. Yaani tuseme hii ni studio 2.
Studio ni wapi?
Studio 1 iko chumbani, siwezi kukwambia.
Kwani
Kuna dirisha hivi, nikikaga hapo kwenye dirisha, hiyo simu nikiweka tu inakaga tu yenyewe tu.
yenyewe haihitaji stand.
Haihitaji stand.
Sio stand hii, hii ni mita, haihitaji.
Haihitaji mita, haihitaji tripod. Hii inaitwa tripod. Alafu hii sio naiita mita ukiwa hapa. Hii ni tripod.
Ndio. Sawa, naheshimu ofisi ya watu jamani. Laxy, umekuwa katika kazi ambazo unazifanya, watu wamekuwa wakipokea kwa maoni tofauti, maono tofauti. Wapo watu wanaodiriki kusema kwamba Laxy ni mshabiki wa Simba, klipu zake anazofanya nyingi zinalala upande mmoja, zinawabeba sana Simba, unawatania sana wewe wapinzani wa Simba. Kwa nini?
Ah, bwana we, unajua katika hizi kazi hizi kila mtu, kwani mimi Baraka sinamlazimishaga yeye.
Akamwambia,
Unaionaje Baraka Mpenja? Yasi. Yule sio Baraka Mpenja, anaitwa Baraka Talibani Mpenja kwa kipindi hichi.
kwa nini?
Mpaka hapo ambako nitabadilisha.
Kwa nini umeamua hivyo?
Ah, si ndo Taliban ndo kila kitu sasa hivi. Wewe ukisikia mtu Taliban, yani kwamba jina la kitu limetajwa afu mbele kuna Taliban, ujue huyo mtu ni hatari. Kwa hiyo Baraka yeye mwenyewe mimi namlazimishaga yeye awe Simba. Kwa hiyo wewe unaweza kunilazimisha mimi nikawa Simba kwa mataka yako, na mimi nikakulazimisha wewe ukawa Yanga kwa mataka yako. Lakini kiukweli mimi mpaka sasa hivi mimi ni mnafiki, sina timu itakayoshinda ndoo yangu. Yaani itategemea.
Lakini klipu nyingi.
Ila unajua klipu za Simba kwa nini? Kwa hiyo yani hiyo sio kwamba labda mimi ni Simba. Unajua changamoto zilizopo ni kwamba utakuta mtangazaji hakulisherehesha lile goli. Sasa ile inanipa mimi changamoto kiasi ambacho nikatafute mechi iliyopita nije nitangaze ile, yani niliwekee vionjo ili ionekane hii mechi ilikuwa nzuri. Lakini mtangazaji akisherehesha vizuri, basi inanipa mimi mwanzo mzuri. Sasa tatizo liliopo ni kwamba magoli mengi ya Simba, ili swala na warudishia wao kwamba watangazaji wote wanatangazaga vizuri. Yaani huo ndo mtazamo wangu. Sasa hiyo kama wao ndo Simba, mimi sio Simba. Mimi ni mnafiki.
Ili kwa watangazaji wote.
Hilo swala narudishia wao. Magoli ya Simba, pasi za Simba, utasikia tu naona manyama manyama hapa. Tena hata sio Baraka. Umeona eh? Naona manyama manyama hapa. Sasa ile sio mimi, yani mtu kataja mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naenda na move ya goli. Move ya goli ikitengenezwa vizuri, kwa hiyo inakuwa simple kwangu na mimi napita nayo hivyo. Sasa magoli ya Simba mengi ndo mazuri. Sasa na mimi nikifanya hivyo, sasa huku na Tuisila. Tuisila Tuisila hivi na bima. Sasa inanipa changamoto babangu.
Laxy, hebu acha huku tusiende sana. Laxy, pasi na kuwepo kwa watangazaji wa mpira wa miguu, pasi na kuwepo Azam TV ambao wanarusha matangazo haya, wewe ungekuwa unafanya nini?
Yes.
Kuliko yani, achana na hii kazi.
Yaani kwamba nisingekuwa naigiza sasa. Nisingekuwa naigiza.
Hicho ndio tunamaanisha.
Mimi bwana, mimi ni nabandika tinted kwenye magari, kwenye vioo, kwenye nini, nabandika sticker kwenye masaruni, natengeneza mabango.
Mi babangu yani kama spana ile spana ambayo haihitajiki. Kwa hiyo yani kama ni mpirani mimi ni kilaka. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vingi, hata ukinituma mimi nafanya kazi stili hela ipatikane maisha yaende. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Yaani sio bisho, mimi ni mpambanaji.
Luis Jose Miquissone, gonga ni gonge, Luis Jose Miquissone!
Nini?
Dr.
Bwana usiniongelee Kiingereza chako bwana. Unajua wengine sisi tulienda shule na manati.
Point of no return.
Nani?
Luis Jose Miquissone Konde Boy
Awe yeye Yanga wanamtaka.
anafunga kwa staili ya Messi.
Kwani kocha wa Simba sasa hivi nani?
Didier Gomes de Rosa.
Akamwambiaje?
Bravo Luis Jose Miquissone.
Ali Hilali golikipa hakuwepo.
Golikipa Mohamed Ali Shenawy anatoa macho tu kama mjusi amebanwa na mlango.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni gonga ni gonge, mzee wa Locomotive Fund.
Chama.
Superb, fantastic. Golikipa unakwenda wapi?
Hajaiona.
Ndani ya viwango kweli kweli kama ya Messi hivi.
Awe ye.
Laxi, na nataka kuungana na miongoni mwa wachekeshaji wengi sana. Kuna kauli nasemaga shetani anaposhindwa anamtuma mwanamke. Umekuwa miongoni mwa watu ambao wanashuti video zake, video zako wewe na watu mashallah kidogo wanawake wazuri warembo mashallah. Shetani kama anashindwa huwa anatumia mwanamke kutokana na kauli ya wachekeshaji wengi sana. Vishawishi vikoje? Changamoto ikoje hapa mzee mwenzangu, ili tutete wawili?
Sasa kwanza ile kwanza changamoto gani? Ile kwanza sio changamoto.
Au piti nao watu.
Unajua sasa inategemea, yani mimi siwezi kupita nao yani kwamba eti ndo nimepita nao wote. Lakini hamna hamna ndio.
Laxi unatumia hii kazi kupata manufaa.
Bana hii sasa msiiposti kwa sababu mama Chanja akiiona nitalala miguuni.
Mama Chanja?
Akiiona nitalala miguuni. Hii sasa msiposti. Kwa hiyo hiyo toeni.
Sisi hatutopost.
Rebecca. Itakuwa la maana. Bana mimi sasa nataka nivimbe. Mimi ule msemo Rebecca wa kwangu.
Rabaika.
Yes.
Mtu akitaka kusema lazima aulainishe ulimi.
Yaani yule akisema tu ajue kabisa amenitaja mimi. Sasa leo kuna msemo mwingine nitaongea na ndugu yangu au atauona tu kwenye kazi.
Sawa, Laxi nilikwambia natamani sana kuona jinsi gani unaandaa kazi zako. Naweza kupata kitu chochote hapa leo?
Kazi lazima upate. Yaani wewe sema tu unatakaje, lakini kazi hapa ndo nyumbani kwake. Sio umekuja ofisini tena rafiki yangu.
Laxi unaniambia unatumia muda mwingi sana.
Yaani ukikaa jikoni tena hata usiungue una moto kidogo. Hapa lazima utaondoka na kitu wala hata usijali. Kwa hiyo wewe unataka tuzungumzie nini labda? Wewe niambie.
Unanipa uwanja mimi mwenyewe kuchagua.
Chagua. Yaani unataka tuzungumzie nini? Sasa hivi mara nyingi napenda kufanya vitu ambavyo vina trend. Kwa mfano corona labda, chanjo ya ukimwi labda, umeona Taliban labda, ukisema labda na nini. Sema wewe ambacho nataka.
Bwana Mweta, huu tumchagulie ofisi yetu. Sisi ni wafanyakazi wa Mpenja TV.
Sawa.
Tunataka utengeneze kitu kinahusiana na TV yetu pendwa.
Ni pambe.
Wewe sasa hapo kama unatupasua fresh. Si wewe si unatengeneza, mimi nakupangiaje?
Limeisha hilo, limeisha hilo, limeisha. Basi haina shida, ngoja ni download clip hapa one time, naisikiliza tena muda mfupi, afu tunaanza tuna edit hapa hapa, tuna shoot hapa hapa, afu nakupa hapa hapa, unaondoka nayo clip yako ambayo imekwisha ya Mpenja.
Tutaiposti hii pia Mpenja TV, tutaisukuma kule.
Sawa, ni kweli mko sahihi. Ila vijana mnajitahidi kufanya kazi na nimeona kusema kweli hata vitendea vinu kazi itabidi tuwe tunaazimana jamani.
Sawa sawa.
Sasa mambo jamani.
Ongea na bosi.
Inaitwa Mpenja Taliban TV. Bwana. No, no, no. Yes. Inaitwa Mpenja Taliban TV. Bwana hii chanjo ukone. No, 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 no.
Yes, bwana Lax amemaliza bwana kufanya mambo yake na hapa ndipo anahariri video yake. Yaani ukiwa unamuona ukiwa pembeni unamuona unaweza ukasema kitu anachokifanya ni kitu cha ajabu. Unaweza ukamuita jina ambalo wewe unaitaka lakini ndo tayari Lax anafanya ya kwake. Hapa.
Hapa ndo tuna edit hapa. Kwa hiyo kwa mfano hapa Baraka bwana ananisumbua sana.
Mpenja TV jamani.
Hapa bwana, hapa kuna neno hapa amesema, ngoja. Mistaki ile neno. Amesema sasa umeona hapa anaunyamazisha hapa. Hapa sitaki ile neno. Nataka nitoe ibaki na unyamazisha.
Yaani neno amesema ana wanyama.
Yaani anaunyamazisha uwanja. Sasa nikisema nilitumia ile anaunyamazisha uwanja atakuwa sio Baraka. Hapa mimi ninaongea naye ni Baraka.
Okay. Yeah.
Baraka Taliban Mpenja. Kwa hiyo hapa sasa natakiwa niseme yeye ndo anijibu kwamba naunyamazisha uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo natoa hii ana, yani umeelewa eh?
Yeah. Lax bwana.
Kwa hiyo simesikia?
Anaunyamazisha uwanja ambao Afrika mashabiki.
Umeona? Afu yes mtandao. Anaunyamazisha, umeona?
Hapa akasema mashabiki wa Simba. Sikiliza, anyamazisha uwanja ni
Umefurika mashabiki.
mashabiki, umeona eh? Mbele huku anataja wa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka nitoe ile neno wa Simba na ili ana, yani a, ili mradi awe yeye kwamba na unyamazisha yes.
Yeah. Yeah, we, nafsi yake, yeah.
Kwa hiyo hapa chap chap tu hapa, sio muda mrefu.
Ah. Vitu bwana.
Kwa hiyo hapa tunaweka
Anaunyamazisha uwanja ambao
na
Yeah,
umefurika.
unyamazisha, umeona na
limekaa sasa na unyamazisha. Hebu play tu mwanamichezo naye anayetufuatilia aweze kusikia.
kwa hiyo tu play yote hapa
Hapa kwenye kitu ambacho ulikuwa ukitaki.
Anaunyamazisha uwanja ambao umefurika mashabiki, the full house.
Unasikia? Yaani ambao umefurika mashabiki wa Simba, lakini imekuwa na unyamazisha uwanja ambao umefurika mashabiki ni full house.
Mashabiki. Umeikata ile. Ah.
Yaani sio tu mashabiki wanne, yani hawa ni full house.
Baba, goba limekaa. Ah.
Kwa sisi tunasoma soma sana PCM, ukisikia full house, yani mpaka uwanja unatapika. Kwa hiyo ndio hivi hapa kinachofuata una export. Kwenye ku export unaweza ku export ikakuletea 720. Sasa 720 yes, ikawa ya kawaida.
Yeah, quality 720, sawa.
Kwa hiyo hawa wanachokifanya wanakupa matangazo yao, unaangalia tu, ukishaangalia ile tangazo wanakupa 1080.
Okay.
Ukisha edit hapa tayari naitoa naitia kwenye application nyingine ambayo naitumia.
Okay. Yeah.
Kuna baadhi ya vitu vitaonekana hapa, yani watermark zao.
Yeah.
Naingiza kwenye ile application ya kule ili kutoa watermark.
Unatoa wote. Okay.
Naweka kama kuna tangazo labda mtu amezamini naweka, kama hakuna basi naweka na kile kichekesho changu. Kwa hiyo baada ya hapo unatumia tena kama dakika 20 unaiangalia ile clip kabla hujaipost.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ukishaitoa huku nakuja huku naiweka huku nafuta vile vitu vya nani, ndo baada ya hapo ndo nakuwa naisikiliza tena ipa replay, then ndo napeleka mjini.
Unaipeleka mjini.
Yes.
Bwana, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana kutengeneza hii clip ambayo tumekutengenezea hivi sasa, nitakuachia uweze kuiona kile ambacho tumekifanya, kile ambacho tumekitengeneza nikishirikiana mimi, kwa sababu pia nimepata ujuzi hapa, nitaanza kufanya mabalaa kama haya bwana, kisha tutamaliza mahojiano haya. Nikukumbushe tu kwamba K4S Security ndio kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania inayotushika mkono, wenyewe wanakulinda kwenye kila kitu, wape godown lako, gari, nyumba, ulinzi binafsi, hata shughuli, wenyewe wanafanya ulinzi uliotukuka kabisa. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanuka, nyuma ya kamera anaitwa King Mweta. Enjoy clip tamu kabisa na bora ya Mpenja TV kutoka kwake Laxy. Nikutakie pia utazamaji mwema wa video zinazofuata.
Inaitwa Mpenja Taliban TV. Hivi kwani chanjo ya ukimwi ishafika? Maana mimi namnayo.
Bado
Na kwa nini wanaichelewesha mchuzi wa mbwa moto moto bwana?
nataka kufanya nini?
Corona tayari, bado chanjo ya ukimwi niwe na amani. Wewe unafikiri uzuri wa nyumba ya kupanga nini?
Chumba na sebule.
Rebeka. Ila kaka, kwani Mpenja TV ni ya Watalibani?
Yes,
Ni kweli kaka, Mpenja TV hatari.
unaiona hiyo?
Naiona, nakwambia vitivi vya ajabu ajabu vyote chali.
Amekalia kooni hapa
Nakwambia Mpenja TV hana habari za kubabaisha, wanakupa habari kutoka kwa mhusika.
kama mwalimu, nidhamu ya hali ya juu.
Habari za michezo zote Mpenja TV. Na mimi sijui nikasomee nani?
Watu waamini wanachokiona hapa.
Kwa nini hawaamini? Kwani wewe umewafanyaje?
Na unyamazisha uwanja ambao umefurika mashabiki, ni full house.
Rebeka kaka, uniangalie na mimi.
Na kuona mwanangu Dole. Oh, in! Wow.